Wewe kama mtu wa mazoezi, na siku hizi watu tumezingatia sana kwenye mionekano, haswa wadada na baadhi tunaona wakaka.
Yeah. Yeah. Ndio. Mm.
Lakini kuna wengine bado wana ile elimu kwamba mtu akishamuona ameenda gym kufanya mazoezi kama ubisho, kupiga picha.
Mm. Mm. Mm.
Wewe mtu kama ambaye always maisha yako unazungukwa na watu aina hiyo, pengine watu ambao hawana hiyo elimu hiyo, naweza kusema labda wa majumbani, hiyo taswira kwako unaichukuliaje kama mkunzi wa mazoezi?
Mm. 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 Unapokuwa unakwenda gym, unakwenda kutengeneza mwili, unakwenda kutengeneza muonekano mzuri. Unapokuwa na muonekano mzuri, lazima uonyeshe una muonekano mzuri, kwa sababu gym ni gharama. Na vile vile gym inataka ulaji mzuri. Sasa hivyo vitu vyote wewe unavitekeleza. Kwa nini usipige picha? Kwa nini usionyeshe mwili wako? Fanya, onyesha mwili wako, kwa sababu unachokitafuta ndicho unachoenda kukipata pale gym. Kwa hiyo onyesha mwili wako. Pengine licha tu mtu mwingine anaweza kaona kama anakwenda kuonyesha mwili wake kama show off, lakini kuna mtu mwingine anapenda ambaye alikuwa yeye hataki kuja kufanya mazoezi, lakini akikuona wewe atakuja kufanya mazoezi kwa sababu ushamuonesha kwenye mtandao kama umepost picha kwa gym. Kwa hiyo ataona kama huyu ameweza, kwa nini mimi nishindwe? Kesho naye pia ataanza mazoezi, atakuja kufanya.
Lakini Denzel anasema wengi unawafundisha, wewe ni mkali sana.
Yeah. Mm.
Yaani ukipewa jambo lako unasema mimi hapa kama ni kitambi lazima nikitoe.
Yeah.
Yaani hiki kitambi lazima kitoke.
Yeah.
Kujitofautisha kwako na matrainer wengine ni ipi utofauti wako?
Huo ukali ndio kwangu mimi, ndio tofauti kati ya kwangu mimi na wao. Ya mimi nataka mwanafunzi wangu apate matokeo chanya. Na ili wewe uweze kupata matokeo chanya ni lazima nikuonyeshe ukali wangu kwamba nataka ufanikiwe kwenye hicho ambacho umekifuata kutoka kwangu mimi. Nikiwa nikikuwekea wewe urafiki mzuri utanizoea, na ukishanizoea sitaweza kufanya kazi yangu iliyotukuka kwako. Na mwisho wa siku wewe ada yako hutoionea uchungu. So wewe sitaki mimi nikujengee mazoea. Sasa nataka mimi ufanye kile ambacho kimekuleta kwangu. Kwa hiyo nikiona kama utekelezi kile ambacho mimi nataka ukifanye, nitakuwa tu mkali kwako. Haijalishi una umri gani, lakini unapokuja kwenye darasa wewe ni mwanafunzi tu. Lazima unisikilize mimi na lazima ufuate kile ninachokitaka mimi. Kwa hiyo ukali wangu kwa wanafunzi wangu una matokeo chanya. Kwa hiyo nahitaji wafanikiwe kabisa.
Okay. Na wewe ni mtu ambao unakutana na wasanii wengi na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa hapo katikati.
Mm.
Na tukija kwenye udaku udaku hivi za ndani ndani kidogo, tukasikia eti kuna ka video fulani inasemekana, lakini ilivuja kwamba ukisema kuna msanii mmoja wa muziki ya kwamba hakukulipa ambaye si mwingine ni Alikiba.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ilisikika sauti yako kwenye hiyo video.
Mm.
Ni kweli Alikiba alishindwa kukulipa pesa kwenda gym, I mean kuwa trainer wake inavyosemekana ni kweli au ni vipi?
Mm. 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 Mm.
Tukamua leo kupitia hapa pia Bet Ngumi Kitaa uweze kututhibitishia hilo.
Kwanza kabisa lazima watu wafahamu kama kulikuwa kuna sauti mimi sijui na sijawahi kuiona, lakini watu wanatakiwa kufahamu mimi na Alikiba nimekaa naye miaka 4, na Alikiba amenifanya mimi Denzel Trainer nikajulikana kwa 90%. Alikiba amenifanya mimi nikajulikana. Baadhi ya wanafunzi wakubwa wengi ambao mimi nimekuwa nao wametokea kwa Alikiba. Sasa nilichokipata ni zaidi hata pengine Alikiba angekuwa ananilipa. Kwa hiyo ni lazima nimshukuru kwa sababu nimeweza kuwa Denzel Trainer kupitia yeye Alikiba, na nimepata mafanikio mengi kupitia yeye Alikiba. Sasa unataka nilipe nini zaidi ya hapo? Sasa kama kulikuwa kuna sauti ilitokea sijui, labda sio mimi. Unajua sasa vitu vituko vingi na mimi sijaona hiyo kitu. Huwa ndo naambia, lakini Alikiba kwangu ni mtu muhimu, namshukuru na nitazidi kumshukuru siku zote. Na nipo naye.
Okay. Uko naye na mtendo wako yuko.
Tupo na tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo namshukuru kwa mengi sana, Mungu amjalie. Yeah.
Ni msanii gani tungependa kujua kama hutojali, lakini wasanii ni wengi sasa hivi wamekuwa na ile knowledge ya kujali mionekano yao tofauti na zamani.
Mm. Mm. Mm.
Unajua Ni msanii gani ambaye huwa anazingatia sana kwenye afya ya mwili wake, nikimaanisha mazoezi, aina mazoezi anayofanya, kula, afya ya akili, kwa sababu ili uweze kuwa mtunzi mzuri wa nyimbo lazima kichwa kiwe sawa, ili uweze ukaigiza lazima sijui kitu gani kiwe sawa.
Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Mtu yote ambaye anayefanya sanaa lazima uwe physically fit, kila kitu inamaanisha kwenye mwili.
Mm. Mm.
Ni msanii gani ambaye anazingatia sana hizo?
Yeah. Alikiba na Ray Kigosi, Vincent Kigosi.
Vincent Kigosi.
Yes.
Hawa wawili.
Mm. Lakini naomba nimuongeze, sijamzoea lakini naona maisha yake ya mazoezi harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Lakini Harmonize sasa hivi tunasema watu kuna hii video ambayo ameiachia, watu wamemwijia juu sana kutokana na muonekano wake. Anaonekana kwamba kila siku yuko gym, lakini shape yake haijakaa sawa.
Mm. Mm. Mambo yanabadilika.
Hizo comments wewe unazipokeaje kama mtu ambaye ni trainer?
Mambo yanabadilika na majukumu. Yule ni kioo cha jamii, lakini kuna wakati mwingine anakuwa yuko nje ya kazi pengine kwa takribani hata pengine mwezi mzima au miezi miwili.
Anafanya kazi hususan sasa hivi wako kwenye kampeni ya kumsaidia Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kampeni zake na viongozi wa serikali. Kwa hiyo sasa yule pengine kipindi chote anakuwa yupo kwenye kampeni, muda wa kufanya mazoezi anakosa.
Kwa anakuwa anajiachia.
Ya, kwa hiyo ukijiachia kuna kula, baada ya hapo anarudi, na akirudi pia tumsifie, anakuaga na muonekano mzuri. Kwa hiyo mimi najua mwana msanii akiwa yuko busy najua, na msanii akiwa yuko busy nafahamu. Kwa hiyo ni mmoja wa wasanii ambao mimi nawapongeza sana, wanazingatia mazoezi vizuri.
Okay, bwana Denzel, mimi nishukuru sana kwa muda wako na pia hongera sana kufika hapa kwetu.
Nashukuru, asante sana.
Okay, sawa.
Shukrani. Haya.
Okay, poa.